Yetu Saadi Mtambule ameongea na sisi, ameonyesha kwamba yuko tayari kufanya kazi katika manispaa, katika wilaya ya Kinondoni na kushirikiana na waheshimiwa madiwani, watendaji na wenyeviti wote wa serikali za mitaa ili kuhakikisha kwanza ulinzi na usalama unakuwepo ndani ya wilaya yetu ya Kinondoni, lakini pili kuhakikisha kwamba tunasimamia vema kwa kushirikiana na yeye utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ili miradi yote ya maendeleo tuliyoikubali na tuliyoipitisha katika maeneo yetu mbalimbali inaweza kutekelezwa. Niendelee kuwaomba waheshimiwa madiwani, tumpe ushirikiano mkuu wa wilaya, tumsaidie katika kutimiza majukumu, lakini na sisi tuendelee kutimiza majukumu yetu kama ambavyo tulivyoaminiwa na wananchi katika kata zetu. Lakini tumeweza kupitisha taarifa zetu mbalimbali za kamati, na tunaposema sasa taarifa zinakuwa kumbukumbu, maana yake sasa tunazirudisha kwenu watendaji, tunaziidhinisha na tunarudisha kwenu ili muweze kutekeleza hasa katika yale maazimio ambayo tumeyatoa. Kwa hiyo nikuombe mkurugenzi, maazimio yote ambayo tumeyatoa katika kikao chetu cha leo mwende mkayatekeleze, likiwemo hili ambalo nimetoka kulizungumza karibuni la kuitaka wizara ya mama yetu Dorothy Gwajima, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, ifunguke, isiangalie tu, isijikite kwenye eneo moja la ukatili dhidi ya mtoto. Nimeona madiwani mara nyingi wa viti maalum wakizungumzia ukatili dhidi ya mtoto, lakini sasa hivi kuna ukatili dhidi ya mwanadamu. Nimezungumzia swala la madanguro kwa uzito. Tunapiga kelele kwa sababu madanguro tunayoyazungumza yapo katika makazi wanayoishi watu. Mkienda Msasani, madanguro yamezungukwa na nyumba za watu. Mkienda hapo Mwananyamala kwenye eneo la makumbusho, madanguro yamezungukwa na nyumba za watu. Watoto wetu wanaishi katika nyumba hizo. Inaleta ukakasi na inaleta masikitiko makubwa katika jamii. Watoto wetu wanapoona mtu anaingia na kutoka na miguno mingine ya mchana kweupe na jua kali, ni kitu ambacho si vizuri. Haya mambo yanafanyika katika maeneo ambayo ni squatter. Dirisha la nyumba hii limeegemea ukuta wa chumba cha mtu mwingine. Kwa hiyo chochote kinachofanyika hapa, huyu huku anasikia, iwe asubuhi, iwe mchana, iwe jioni, iwe usiku. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapozungumza unaweza kaona kama ni hadithi ya kuchekesha, lakini ni jambo ambalo halitengenezi maadili. Sisi wenye watoto wakati mwingine tunaishi kwa tahadhari, tunapata wasiwasi. Ndio maana mambo yanayofanywa na watoto wadogo sasa hivi inawezekana watu wazima wasiweze kuyafanya. Watoto wanajua mambo mazito na makubwa ambayo mtu mzima wa umri wa mama yangu pale mambo hayo hakuyajua na wala kuyapitia. Lakini unajiuliza wamejifunza wapi? Wamejifunza katika jamii hii. Yanayofanyika huko hayafai. Kwa hiyo serikali lazima ijipambanue, na tunapotaka kuchukua hatua wakati mwingine tusione huruma. Twende kwa dhati kabisa, tuseme tunachukua hatua. Wanawake wamekuwa wakilalamika, mama zetu, kwamba tunadhalilishwa, tunadhalilishwa. Lakini yanayofanyika huko wakati mwingine ni mwanamke amekubali kujidhalilisha yeye mwenyewe. Zipo shughuli nyingi sana za kufanya, za kumfanya mtu apate kipato. Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni tunatoa hela za kukopesha vikundi vya vijana, kina mama na watu wenye ulemavu. Kila robo, kila miezi minne tunatoa pesa. Haingii akilini baadhi ya kina mama badala ya kuingia kwenye shughuli za mikopo kuja kufanya biashara za ujasiriamali na fedha zipo, wang'ang'ane na biashara za kumomonyoa maadili katika taifa letu. Hili lazima tufike mahala tuseme sasa basi.
Wizara ituunge mkono, sisi tumejitahidi kuchukua hatua, lakini hatua unapochukua peke yako bila kuungwa mkono haileti mantiki. Na ili kulithibitisha hilo, nimkaribishe Mheshimiwa Dorothy Gwajima aje tumpeleke akaone. Asione tu ukatili wa watoto, aje akaone ukatili ambao pengine kina mama wanakubali kufanyiwa na wanaitumia hiyo kama ndio njia ya kuendesha maisha yao ya kila siku. Afya zao zinakuwaje huko mbele ya safari? Lakini kizazi chetu, wale kina mama wana watoto, wamezaa watoto na watoto wengine wamewazaa katika utaratibu huo huo, mtoto hajulikani babake nani. Kwa hiyo siku zote tutakuwa tunazungumza huyu ni mtoto wa serikali. Ikishafika siku ya kuanza shule, mtoto huyu anakuwa ni wa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, anakuwa ni mtoto wa diwani, anakuwa ni mtoto wa mbunge. Kwa hiyo kila siku tutakuwa tunahangaika kupokea mzigo wa watoto ambao mwisho wa siku ili taifa linaweza likasambaratika. Tukakaa na watoto wengi, tukawa na vijana wengi ambao hawana mbele wala nyuma. Sasa ili tudhibiti hayo, ni lazima twende tukadhibiti pale ambapo mambo haya yanafanyika.